Leo tumekutana hapa na ninyi waandishi wa habari kwa ajili ya kuangalia miaka 4 ya Rais Dr. Samia tokea amechukua madaraka katika taifa letu hili. Mnakumbuka taifa letu ilipatikana mkuu wa nchi ilitokea bahati mbaya akafariki dunia Dr. John Pombe Magufuli, lakini baada ya hapo taratibu za kikatiba zikafanyika na Dr. Samia akawa amechukua madaraka ya nchi yetu. Baada ya kuchukua madaraka ya nchi yetu yalisema mambo mengi sana. Haya, walisema huyu mwanamke nini, wengine kila mtu alisema ya kwake. Lakini bahati nzuri baada ya miaka 3 na leo miaka 4 ni kila Mtanzania na yeyote aliyekuwa analalamika anasema mwanamke sijui nini, ameprove kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais ambaye ameweza kufanya mambo makubwa katika taifa letu. Kwa leo siku ya maadhimisho ya miaka 4, nikasema na mimi Joseph Yona wa Chalinze nije nizungumze kidogo yale ambayo tunayaona na yanafanyika katika taifa letu. Taifa letu Dr. Samia wakati anaingia madarakani alikuta miradi mikubwa. Watu wakasema ataweza, tena wengine wakatolea mfano Mobutu Sese Seko alijenga miradi mikubwa kama hii, mtu aliyefuata akaitekeleza. Lakini Dr. Samia alipoingia madarakani, cha kwanza akaanza na miradi mikubwa yote. Na mnakumbuka alianza na daraja la Wami, lakini SGR haikusimama, na sasa hivi tunavyoongea kila mtu anaona. Tulikuwa tunaenda Dodoma kwa masaa 4 kwa shida, gari pinduka, yumba, watu wanakufa nini, lakini Dr. Samia amefungua SGR reli na sasa hivi watu wanaenda kwa muda wa machache, yani saa 12 treni ya SGR inaondoka Dar es Salaam hapo station, saa 3 imeshafika Dodoma. Manake mtumishi wa umma ana uwezo wa kutoka Dar es Salaam akapanda station, akaenda akaingia ofisini akafanya kazi kwenye majukumu yake, saa 12 jioni akapanda na akarudi Dar es Salaam akalala kwa familia. Kwa hiyo Dr. Samia miradi ile mikubwa kuanzia SGR na sasa hivi mnaona treni ya mizigo imeshaingia, lakini vile vile baada ya kumaliza Dodoma mnajua kuna vipande bado vinakuja, vipande vya kutoka kwa Wanyamwezi huko napo kipande kitaenda, na vile vile vipande vitaelekea Mwanza, lakini vile vile tuna kipande kitaelekea Kigoma na Burundi huko nchi za wenzetu. Kwa hiyo huyu mama ameprove watu kwamba yeye ni zaidi ya vile walivyokuwa wanamfikiria. Lakini hata mradi wa ndege sasa hivi zinaendelea kama kawaida, lakini kuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mnaona umeme unapatikana na bado anafanya logistic base logistic ambazo zinaweza zikasaidia umeme katika taifa letu. Lakini miradi mingine, miradi ya mabarabara mnaona yanajengwa, na miradi yote ambayo aliachiwa na mtangulizi yake mikubwa yote imeshafanyika. Lakini pamoja na miradi hiyo mikubwa yote ya SGR, sijui miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, sijui Kigongo Busisi, ile daraja la JPM ambalo mnaona mwezi wa 4, kwa taarifa ambazo nimezipata mwezi wa 4 linazinduliwa daraja la Kigongo Busisi kilomita 3. Yaani daraja linapita kilomita 3 ndani ya maji. Kwa hiyo pamoja na hayo yote ya miradi mikubwa ambayo ameikamilisha huyu mama, bado nendeni huko vijijini mkashuhudie. Yamejengwa mashule ya ajabu. Mpaka sasa hivi ninavyowaambia zimejengwa shule mpya zaidi ya 800 zimejengwa huko vijijini. Lakini madarasa ni mazuri, vimejengwa vituo vya afya, zimejengwa dispensary. Yani mimi nakwambia tembeeni huko vijijini mjionee. Kuna sehemu moja nimefika juzi, nimejionea Dr. Samia ametoa zaidi ya bilioni 4, zaidi ya bilioni 4. Pale wameanza kujenga madarasa. Yani yanajengwa, yani hizo bilioni 4 ni kwa ajili ya kujenga shule ya ufundi. Sio VETA, ni shule ya sekondari ya form 1 hadi form 4 na 5 6 ambayo yanajengwa majengo 52 sehemu moja, majengo 52 sehemu moja, na unajengwa ukumbi ambao utachukua watu zaidi ya 3000. Ni vijijini huko. Hiyo shule imewekwa porini, sehemu nzuri ambayo inaweza kuafodi watu wengi. Kwa hiyo sehemu zinajengwa karakana sijui, lakini mimi naambieni, kwa hiyo hii miaka 4 ya Rais Dr. Samia, na leo wale wenzetu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM walipokutana Dodoma wakayaona yale yanayofanyika, kwa sababu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM ndio wanatoka kwenye jamii ya kawaida. Kwa hiyo walipokutana pale Dodoma wakasema, kwa nini mama tuchelewe?
Tumtafute mgombea urais ambaye anaenda kupeperusha bendera ya CCM mwezi Oktoba. Kwa hiyo mapema kabisa mwezi wa kwanza wakachukua wakaweka wakasema Dr. Samia ndiye anafaa kupeperusha bendera ya CCM kwa sababu amefanya mambo makubwa, yani pamoja na miradi mikubwa yote aliyoachiwa na mtangulizi wake, lakini vijijini hawajawahi kuona pesa zinamwagika kama kipindi chake. Madarasa yamejengwa, dispensary zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa na vitu vingi huko vijijini, nendeni mkashuhudie. Kwa hiyo leo yale madarasa ambayo yalikuwa na mapaa sijui yamekuwaje, watu wanatoa kwenye mitandao ya kijamii. Dr. Samia akiona mkurugenzi ameshakimbia, ameweka na madarasa mengine yameongezeka. Kwa hiyo mimi ninachosema leo tunapoadhimisha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia, wa Tanzania tunatembea kifua mbele, na ndio maana tunasema sisi wote ambao tunakusanyika hapa kila siku tunamuombea Rais Samia. Wakristo, mimi nimepita vijijini, Wakristo wanamuombea, Waislamu wanaomba dua, watu wanafutarisha huko vijijini kumuombea dua Rais Samia, watu wanakusanyika na kusanyika wanaliombea taifa letu. Watanzania, kitu ambacho nimekuja kugundua, Watanzania hawataki fujo kabisa kwenye taifa lao. Na ndio maana ukiangalia wale wenzetu wale baada ya kuchaguana huko na kutukanana na kudhalilishana, Watanzania wamewaona. Lakini vile vile wale viongozi wao wakubwa wa juu kila siku wakiongea wao wanaongea kwa hasira tu. Yaani wao wanataka vita tu. Kwa hiyo ndio maana na hili la kwao waliloamua kwa makusudi mazima, wamefurahisha Watanzania kujitoa kwenye uchaguzi kwa sababu wamesema no reform no election. Maana yake wamejitoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo maana yake sisi mwezi Oktoba Chama cha Mapinduzi tukienda kwenye uchaguzi na vyama vingine, vipo vyama vingi nchi hii. Sio lazima tutegemee chama kimoja ambacho kinakuja kutisha watu na kudanganya watu. Wao wamesema no reform no election, wakae pembeni. Vyama vingine vimekubali vinaingia kwenye uchaguzi, vitasimamisha wagombea urais na Dr. Samia kwa sababu CCM amesimamisha. Mimi naamini sisi CCM kwa sera yetu ile ile ambayo sasa hivi baada ya kazi iendelee, Dr. Samia amesema ni kazi na utu, tunasonga mbele. Naamini mwezi Oktoba baada ya uchaguzi wa Tanzania watamchagua Dr. Samia, CCM tutachukua, tutaweka wa. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha sana wa Tanzania baada ya yule mama hodari jemedari ambaye tulikuwa tunamtetea sisi watu wengine amefanya yale mambo makubwa ambayo tulikuwa tunayatamani. Asanteni sana.